Wizara ya Elimu inapanga mpango wa kuwaajiri watu wanaoshughulikia suala la fedha shuleni pamoja na mahasibu wa shule ili kuhakikisha mgao unatolewa na shule unatumika kwa njia inayostahili. Kulingana na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, hali ya sasa ambapo bodi za shule zinatangaza nafasi za wafanyikazi wa kushughulikia maslahi ya fedha shuleni imechangia sana ufisadi. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Dina Mkalo.
Wizara ya Elimu ina mpango wa kuajiri watu watakaoshughulikia masuala ya fedha shuleni ikiwa ni pamoja na mahasibu wa shule kuhakikisha kwamba mizani ya fedha inatumiwa kwa njia sahihi. Hatua hii inajiri baada ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kuelezea hali ya sasa ambapo bodi za shule zimekuwa zikitangaza nafasi za wafanyikazi wa kushughulikia masuala ya fedha shuleni. Swala hili limechukuliwa kwa uzito mkubwa kutokana na madai ya ufisadi na ukosefu wa uwazi katika matumizi ya fedha za shule.
The years, the manner and the way in which the recruitment used to be done was that sometimes somebody with very basic knowledge is the one who used to be appointed to be either bursar or an accounts clerk. And a number of bursars were able to run the job when they had actually been recruited. And they were recruited. I don't know whether some of you are in that particular category. When those particular schools, whatever revenue, whatever capitation and school fees that was being raised in that particular school was quite minimal.
Mpango huu unalenga kuboresha usimamizi wa fedha shuleni kwa kuajiri wataalamu wenye ujuzi na uzoefu katika uhasibu na masuala ya kifedha. Kupitia nafasi hizi mpya za kikazi, Wizara ya Elimu inalenga kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma na kuhakikisha kuwa rasilimali zinatumika kwa ufanisi zaidi kwa manufaa ya maendeleo ya elimu nchini.
Progress as an individual and as the school also progresses, there are certain things which have to happen.
Kulingana na Waziri Machogu, changamoto za ufisadi na ukosefu wa usalama shuleni zitapungua kwa kiasi kikubwa kupitia hatua hii ya kuimarisha usimamizi wa fedha. Bodi za shule zimehimizwa kutangaza nafasi hizo kwa haraka ili kuleta uwiano na uwazi katika utawala wa shule za umma, huku serikali ikisisitiza umuhimu wa uwajibikaji na utawala bora katika sekta ya elimu.
One is that we have to make sure that the individual, the person we have as a bursar, the person we have in each and every school as an accounts clerk, is a competent person, is a person with ability, is a person who has the capacity to discharge the very key and important function of finance and procurement that you are supposed to undertake.
Sababu za kuajiri mahasibu na Wizara ya Elimu ni kama vile usimamizi bora wa fedha, kuzuia ufisadi, kuimarisha ubora shuleni, miongozo bora za fedha, ripoti sahihi za kifedha. Dina Mkalo, Dira Tandao.